Na alikochomewa kisu ni eneo hili. Ilikuwa majira ya saa 10 nilipata simu nikiwa Kisongo.
Oh, ni mkarimu, hapendi ugomvi. Oh.
Kijana sijui ni shetani gani tu amekuja kumuua kijana wangu hapa nyumbani, na sio mlevi, kila mtu anajua.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni mtaa wa Olteves uliopo kata Olmoti jijini Arusha. Tumekuja kuripoti moja ya taarifa ya kuhuzunisha ya bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Loserian Longida. Anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 44. Amefariki dunia baada ya kuuawa na mtu anayefahamika kwa jina la Paulo Sangayon. Tukio hili ambalo limejitokeza siku ya jana, inaeleza kwamba majira ya saa 10 hivi huyu Paul alikuwa amelewa, akaenda kijiweni akamkuta Loserian akiwa anafanya shughuli zake za kila siku za kijamii na alikuwa anakula chipsi kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti. Paulo akaanza kuleta vurugu katika eneo lile. Kwa sababu Loserian hakuwa ni mtu wa kupenda vurugu, akaondoka eneo lile ili kupisha ule ugomvi. Akaondoka akajua mambo yamekwisha na hakuna tatizo lolote. Lakini baadaye katika kupitapita, kumbe bwana Paulo yeye alikuwa na kisa moyoni, akaenda nyumbani kwake akachukua kisu na akamkuta bwana Loserian katika eneo ambalo kidogo kuna kama kiuchochoro kama kichaka hivi. Akamfuata na akamchoma kisu cha mgongoni ambacho inaelezwa kwamba kiliumiza moyo na alifariki papo hapo. Na alichokifanya muuaji huyo bwana Paul, yeye alimchukua marehemu na kumsukuma eneo ambalo haonekani na akakimbia. Juhudi zilizofanyika ni kwamba wananchi vijana wakiambatana na viongozi mbalimbali wakaanza kumsaka muuaji huyo na kwenda kumkamatia katika barabara ya East Africa.
Mimi naitwa Stella. Ile muda sikuwepo, nimetoka kidogo. Nilipotoka nimemwacha kweli nyumbani. Ameoga, ametoka bafuni, amevaa, akaja akaniambia nipe viatu. Nikampa. Mi nikatoka, nikamwacha anavaa viatu. Nikaenda kumwangalia mama mmoja anaumwa na yeye. Hatujakaa hata kwa ule mama, napigiwa simu na mtoto wangu. Mama, umeenda wapi? Nikamwambia sijaenda mbali. Akaniambia kimbia nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia we kimbia nyumbani. Si ndio nikatoka hapo. Ndio nikaanza kukimbia. Kukimbia mpaka nyumbani. Ndio nikakuta huyu watu wamejaa hapa karibu na nyumbani.
Jikaze. Jikaze. Mungu akusaidie.
Ndio nikaambiwa amechomwa na mwingine. Ananisaidia kabisa. Ananisaidia kwa kweli. Sijui nitaenda wapi na watoto. Mungu. Watoto wanne. Ameniacha. Mimi naomba tu msaada. Wanisaidie tu na watoto.
Sababu nani alikuwa tegemezi?
Baba. Oh, ni mkarimu, hapendi ugomvi. Oh. Ameshaambiwa, maana mimi sikuwaona hata, maana nilivyokuja watu wamejaa.
Mimi sina baba, sina mama, sina baba mkwe, sina bwana, nakaa tu na Mungu. Kijana wangu alikuwa ni mpole sana, haongei na mtu.
Kijana sijui ni shetani gani tu amekuja kumuua kijana wangu hapa nyumbani, na sio mlevi, kila mtu anajua. Aongei na mtu. Hapana. Sijui shida ni nini. Imeniacha yeye. Imeniacha jamani. Alikuwa ndio unategemea yeye, sijui sasa nitategemea nani. Ndio ya kwanza. Nimeenda kuomba watu wanisindikize kwa mtoto. Sasa rudi nyumbani, mtoto mmoja akaniambia, bibi kimbia nyumbani, kule nyumbani watu wanalia. Nikakimbia sasa, watu wakanishika hapa. Sijamuona hata. Watu wamenikatalia kwenda kuona. Kuanzia asubuhi tu tumeonana, basi sijaona saa ingine. Kuna kijana alikuwa anasema amechomwa na kisu.
Kwa saa 10:05 nimetokea Kisongo, nikafika nikaweka mizigo yangu hapa dukani. Muda kidogo marehemu akaja kuniambia naomba mahindi, kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Nikamwambia chukua mahindi wala haina shida. Baadaye akaniambia nilikuwa nakutania tu, ila nataka nielekee Kisongo ili nikachukue nini na mimi mahindi yangu. Nikamwambia basi poa. Ile naingiza mzigo ndani, naenda kuchukua gesi kibandani hapo. Narudi nakutana na majirani wenzangu hapo wanapiga kelele. Niwaite watu, baba fulani amefanywa tukio hapa, amechomwa kisu. Ikabisa mimi naanza kuita raia kule mitaani, magengeni. Raia wakaja, ile tunafika tu hapa tunakuta mtu amelazwa polini kule. Baada ya hapo wale wakina mama walikuwa wanalia, wanawaita watu tena wengine. Yule mtu akawa ametokea wapi? Akawa ametokomea huko bondeni. Kuja kuangalia yule mtu ambaye amefanya tukio, walikuwa na huyu marehemu hapo gengeni. Amewakuta huko wanakula chips pamoja na soda. Akafika akachukua zile soda akaanza kuwamwagia pale. Ikabidi wale watu wamwepushe. Yule jamaa akapanda bajaji aelekea maeneo ya Bajuta kiwandani. Akakatisha kona akaja kwake. Kuja kwake ila anatoka ndo akakutana hapa na huyo muuaji. Yule muuaji ndo akampigia kisu hapa akamrushia polini. Kiukweli kwanza hana kilevi hata kimoja. Cha pili ni mtu ambaye nimekaa hapa mimi kwa muda wa miaka 5. Sijai kuhama kwenye hii nyumba hapa. Ni mtu ambaye kwanza ukimkuta hana makundi makundi. Ni mtu ambaye ni mstaarabu, hata umpige kofi au msukule na kidole, atakuangalia, atapita, ataendelea na mambo yake. Ni mtu ambaye yuko peace sana. Kwanza kabisa naamini serikali ya Mama Samia ni serikali sikivu sana. Watu kama hao wanatakiwa wafie gerezani. Hata wazee wa boma, hata wazee wakiwapo wakienda kumwombea msamaha, serikali isikubali. Yaani imfutilie mbali huko, kwa sababu atafanya huyu, atatoka tena, atafanya tena. Umeona? Sababu leo tunaona watu wakienda gerezani wakirudi wanaendelea tena kufanya matukio yale yale ambayo waliwahi kuyafanya mwanzo. Hata hivi mwenyekiti mimi namlaumu sana. Japokuwa anasema kwamba angejulikana ndio amewatuma wale watu. Anatakiwa wananchi wenye hasira kali wangechukua wajibu wake. Sababu huyu bwana tangia mimi nimekuja hapa sije kuona anatukanana na mtu wala kutukana, hata kumpiga mke wake sije kuona.
Asante. Kwa majina naitwa Michael Godwin Molel, ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Oltevesi, kata ya Olmoti, halmashauri ya jiji la Arusha. Tukio lililotokea hapa jana ni la mauaji ya bwana mmoja mwananchi wa mtaa huu wa Oltevesi, shina namba 9, anayefahamika kwa jina la Loseriani Longida. Alichomwa kisu na mwananchi wa mtaa wa Olmoti anayejulikana kwa jina la Paulo Costa Sangayon. Na alikochomewa kisu ni eneo hili. Ilikuwa majira ya saa 10 nilipata simu nikiwa Kisongo. Kwa simu na Engineer Omari akanijulisha kwamba tayari kuna changamoto hii imejitokeza kwenye mtaa wangu, na nilichukua hatua ya kufika hapa mapema na nikawakuta wananchi. Lakini baada ya kuwakuta wananchi hao niliwahoji, na wenyewe pia wakashuhudia kwamba ni kweli mtu huyu ameuliwa na huyo Paulo Costa maarufu kama Bouncer. Ndio. Chanzo cha ugomvi huu uliopelekea kifo cha marehemu huyu ni ulevi wa ndugu yetu Paulo. Lakini Paulo pia ni mtu shari, ni mtu mwenye matukio, ni mtu ambaye tabia zake kwa asili si tabia njema, haziakisi ule utu wala ubinadamu. Na ana historia ya wizi, Alishawahi kuhukumiwa na kutumikia kifungo hapo gereza kuu la Arusha kipindi cha miaka ya 2000 kuja huko mbele, lakini baadaye familia iliwekea nguvu pale na baadaye wakaenda kumtoa, na hata alivyotolewa hakurudi kuwa mtu salama mtaani mpaka kufikia jana ambapo alikuja kusababisha. Wanavodai wananchi na mashuhuda wa tukio hili wanasema kwamba huyo Paulo alitokea usawa nyumbani kwao na kuna vijana wamelenda alokutana nao na akaanza kujaribu kuwafanyia fujo, lakini alipofika mtaani hapa akamkuta ndugu Loseriani akiwa anatumia chips pamoja na koka, ambapo ndipo alipoanza fujo, na ndugu Loseriani alichukua bajaji akajaribu kuondoka kama kuokoa uhai wake, lakini baadaye alikuja kupitia njia hii. Sasa alipopitia njia hii akakutana naye hapa, ndo akamdunga kisu. Wanasema kwamba baada ya huyu bwana kutekeleza ile shambulio alipita na njia hii. Sasa huku katikati kuna nyumba za watu zimebanabana na kuna chochoro nyingi. Kwa hiyo ilimsaidia yeye kuweza kuondoka salama kwenye mazingira haya. Lakini mbili yake, jana ni siku ya Jumatano. Kwa asili Jumatano ni siku ya soko kwa hapa kwetu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wananchi na wakazi wa eneo hili walikuwa Kisongo pale kwa ajili ya kwenda kutafuta mahitaji yao ya kila siku. Ilimsaidia pia yeye kuweza kutoka hapa salama kwa sababu ile nyomi ya watu haikuwepo. Ndio. Alimchoma kisu usawa huu. Na nadhani kile kisu kilizama mpaka kwenye spinal cord. Ndio. Na damu zilivuja nyingi ndani lakini pia zilivuja nje. Alifia hapa hapa. Ndio. Binafsi mimi nataka niwasihi vijana kwanza kabisa kuachana na kitu kinachoitwa pombe, hususan hizi pombe kali. Lakini mbili yake kujichukulia sheria mikononi. Kwa sababu huyu leo aliyeuawa hapa ni mtu ambaye alikuwa tegemezi kwa familia yake. Kuna mama mjane amebaki, kuna watoto wamebaki. Na familia hii ilikuwa inamtegemea kwa sababu babake mzazi pia alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo aliyekuwa baba wa wadogo zake pamoja na mke na watoto ni huyu aliyefariki jana. Leo familia imebaki na huzuni, watoto wamebaki katika mazingira magumu. Hatujui kwamba watakuwa na situation gani baada ya mazishi, kwa sababu sisi wengine tutazika tutaondoka. Lakini familia itakuwa kwenye hali ngumu kwa sababu ya mpuuzi mmoja aliyejaribu kutoka kuja kutekeleza shambulio kwa kutumia pombe zake. Si issue poa sana.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Piniel. Huyu mtu mimi nilikuwa hapa kama mwenyekiti anavyoeleza, lakini simu zikapigwa kwamba amekamatwa. Ndipo tukachukua pikipiki kuanza kukimbia sehemu ya tukio. Fika tumemkuta amekamatwa na yuko hai, hakupigwa. Kwa tulipofika pale tulikuwa na mwenyekiti, tukawa mwenyekiti kidogo amejaribu kumwekea ulinzi, maanake wananchi walitaka kumzuru. Kawekewa ulinzi, ndipo ndo baada ya kuwekewa ulinzi ndipo ndo tukamsikiliza mwenyekiti na akapelekwa polisi, na gari ya polisi kuja akapelekwa polisi.
Naitwa Luge Michael. Tulipofika hapa eneo la tukio, baada ya kupata taarifa tulimkuta mwenyekiti hapa, ndio akatoa kauli ya kwamba tuende tukamtafute huyu aliyefanya tukio. Sasa kuondoka hapa tukaenda kumsaka huko shule ya Matevesi. Tumemtafuta kwa muda mrefu, lakini baadaye tumeenda kuzunguka Morombo, Olasiti yote tumezunguka. Baadaye tunarudi ndio tunakuja kumkuta barabarani. Tumemkuta barabarani katika kuongea naye, kwa sababu bado alikuwa amebeba koti lake kama ana kitu amekificha. Tukamwamuru kwamba alale. Baada ya kulala chini, ndio wananchi sasa wamekuwa wengi pale, ndio wakawa wameanza kumshambulia. Kwa mpaka mwenyekiti nawasiliana naye kufika eneo la tukio, vijana walikuwa na hasira ya kuhitaji kumuondoa kabisa, lakini mwenyekiti alisimama pale, ikawa PT imekuja pale ikamchukua.
Majina naitwa Musa Makaranga. Katika majira yale ya saa ya jioni jioni hivi, saa 10 10 hivi. Katika nikiwa dukani pale nilisikia sauti kama mtu analia, ah! Kuja kushtuka kutoka kuchungulia, naona mtu anakimbia na kisu hivi, afu kama ana damu. Ndo kutoka kuuliza mama pale, vipi, kuna nini, mbona ana damu? Na wenyewe hawaelewi. Kuja kuangalia kuna mtu kalala hapo kachomwa na kisu. Ndo kuomba msaada, kuita watu hivyo. Ilikuwa ni saa 10, muda mechi imeanza ya Yanga, kama dakika kadhaa hivi zimepita, saa 10 na madakika hivi. Ni mzee ambaye ni mstaarabu sana, na unakuta tumeongea naye tunakuta muda mchache ambao umepita pale. Kwa hiyo tunapiga naye story hapo. Baada ya kumaliza mimi nikakaa zangu pale. Sasa baada ya dakika kadhaa unasikia tena kashatoka tena.
Ndio, mimi naitwa Piniel Daudi, ni babake mdogo marehemu. Pofika eneo la tukio nikawakuta watu pamoja na mwenyekiti wa mtaa wetu Michael, Nimekaa kama dakika 5 nikiulizia watu kwamba nini kimetokea, tukio ilikuwaje. Kwa watu wananielezea, polisi wakaja. Basi polisi walipokuja wakaniita, wakanihoji, nikawaelezea. Hapana, alikuwepo. Polisi walinichukua pembeni, tukawazungumza, wakanihoji, huyu ni nani kwako? Nikamwambia huyu ni mtoto wangu, babake alikufa muda mrefu sana, kwa mimi ndio nawalea. Kaniuliza habari, je, ana ugomvi na marehemu? Nikamwambia kweli habari ya ugomvi sielewi kwa undani, lakini naweza nikakwambia hana, kwa sababu huyu bwana si mgomvi na watu wote wanajua. Ukitaka kumuuliza muulize kila mtu, si mgomvi. Lakini pia nikamwambia yule askari, nimepata habari kwa watu ambaye nimewakuta kwamba kuna tukio lilitokea mapema kati ya huyu aliyeua na bwana mwingine anaitwa Loserian pia. Nadaiwa kwamba aligombana. Baadaye huyu marehemu akaingilia kati kuamua. Walipoachana, huyu bwana ambaye anaitwa BAUNSA akaenda nyumbani, akaenda akachukua silaha, kisu. Aliporudi, kuna njia huku sinaitaga njia mashambani. Akatoka nyumbani, kapitia njia mashambani, akaja akamkuta marehemu pale kwa karibu na duka la bwana mmoja anaitwa Makaranga. Ndio fujo ikaanza, akaanza kumtukana, vitisho na nini. Sasa katika ile majibizano, kwa habari ambazo nimezipata, huyu bwana BAUNSA akachomoa kisu. Marehemu alipoona amechomoa kisu akakimbia. Na ndio maana hata ukiangalia sehemu aliyepigwa kisu ni kwenye bega, ni ishara kwamba alikuwa anakimbia. Kwa alipochomwa kisu alianguka pale pale. Basi kwa ndio hali ambayo nimepata, na mimi baada ya kuulizia, hiyo ndio hali ambayo nimeipata. Kama ninyi waandishi wa habari, hasa wewe ambaye ni mwandishi wa jamii, kwa sababu hili zoezi limekuwa ngumu, tusaidiane tu kuhabarisha umma, kuelimisha pia watu. Manake sasa hivi naamini kila mtu ni msikivu wa vyombo. Tembea na redio mfukoni, ukienda nyumbani kuna TV, na pia ukitembea kuna TV kwenye mtandao. Msaidie, manake kwa kweli tusiposimama kuelimisha jamii, watu warudie maadili. Manake huko tuendako dunia haitakuwa rafiki na mwanadamu. Na kama kila mtu atachukua maamuzi mkononi ni hatari. Kwa hiyo hilo ndio ombi langu. Lakini pia wale watu wa imani, nachotaka mimi huwaga napenda sana, mimi nafundisha watu kama mwinjilisti. Kama mtu wewe sio Mkristo, ni vizuri urudi kwenye mila, tambikia vizuri, maana huwezi kukaa bila ibada. Nenda kwenye tambiko, chukua mbuzi, chinja. Wale wa kanisani waende kanisani, wale wa msikitini waende msikitini. Leo dunia imechanganyika, maana wa msikitini haendi, wa kanisani haendi, wa mila hatambiki. Na hii dunia lazima uweze kukaa duniani bila kodi. Hii lazima ulipe kodi kwa njia yote. Usipolipa kodi ndio majanga yanakuja. Maana hii nchi inadai.
Mimi kwa majina yangu naitwa Rafael Matayo Lumwiko, ni diwani kata Olmoti. Ya jana nimepata taarifa kutoka kwa mwananchi, amenipigia simu kwamba kuna tukio hili la kijana Loserian Longida amepata dhoruba ya kuuawa kwa kuchomwa kisu mida saa 11 takriban na nusu. Ilikuwa njiani, nilikuwa na viongozi wa chama, tumetoka kwenye ofisi ya CCM wilaya, tulikuwa tunakuja huku nyumbani. Kwa hiyo tulipopata taarifa hiyo kwa haraka sana tukapiga simu kituo cha polisi Muriet Kumpigia askari kata, lakini pia nikampigia Rich ili wawahi kwenye eneo la tukio. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu tulivyokuwa njiani wametoa taarifa kwamba wameshafika eneo hili. Kwa hiyo tulivyofika hapa tulisikia taarifa ya kijana Salosirian kuuawa kwa mama mmoja anayeuza mahindi pale. Maana chanzo ilianzia hapo kwamba yule mama akatueleza kwamba huyu kijana kwa muda mrefu alikuwa amelewa. Lakini sambamba na hilo ni kwamba alikuwa anapita hapa eneo hili mara kwa mara akisema, akitukana tukana, akitoa matusi ya nguoni, kutukana kila mmoja atakayekutana naye. Lakini kwa bahati mbaya sasa akamkuta yule bwana kwamba alikuwa amekaa karibu na yule mama wakichoma mahindi. Lakini mwisho wa siku yule kaka akawa na yule marehemu sasa akawa anajaribu kumtafadhalisha kwamba asiendelee kutukana. Lakini badala yake akaendelea kutukana yule kijana. Kwa taarifa yule mama, maana tumefanya kusikia kama story ilivyoanzia. Kwa taarifa yule mama, baadaye yule marehemu akamfuata akamwasha kibao. Baada ya kumwasha kibao akaanza kushikana. Kuna kijana ambaye ndiye dereva bodaboda anaitwa Bango akawaamua. Baada ya kuamua wakatawanyika kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini kumbe yule kijana hakwenda nyumbani, badala yake alienda kwenda mbali, alienda nyumbani kuchukua kisu. Na huyu pia akaelekea kwenda nyumbani kwake. Akamfuata kwa nyuma bila huyu kujua kwamba anamfuata. Hatimaye akamchoma kisu akaanguka pale pale, na akachoma ile kisu, akatembea na ile kisu ikiwa na damu ndani yake. Hawa mama sasa wakapiga kelele kwamba jamani, kuna tukio, mtu kauawa. Kwa hiyo ndio maana yaamini, baada ya hapo sasa watu wakajaa kwa sehemu kubwa kwa sehemu, lakini tayari marehemu alishafariki. Kwa hiyo story kwa kifupi Kiswaga ilikuwa ni hivyo.